Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, nimetoka kukuletea ujumbe ambao aliweza kuandika Harmonize kwenye page yake Instagram akimkaribisha mwanamke wake ambaye anaenda kwa jina la Brianna_TZ kama jina la Instagram anatumia. Baadaye alimsifia sana na kusema kwamba alikuwa anakisubiri sana, alikuwa anakisubiri kipindi hiki kwa muda mrefu sana, na sasa hivi anataka aambie kila mtu, kila mmoja kwenye dunia hii kwamba huyu mwanamke ndo mwanamke pekee anayemaanisha kitu kwangu na anamkaribisha katika dunia yake. Just wanna love you in this life and respect every woman. Anasema kwamba like sister, friends, auntie, mami, promise to be there for your lifetime. Welcome to my world, Queen B au Biliana_TZ ndo jina lake huyu mdada anaotumia, na kwa kuonyesha kwamba Harmonize amedata kwa mwanamke akawa ameunfollow watu wote, akambakisha tu mpenzi wake. Sasa Biliana au Biliana amekuja hapa na kuja kumjibu Harmonize baada ya kuandika ujumbe huo, baada ya kuposti picha za kwake na kuandika ujumbe mzito sana ambao alikuwa anasema kwamba being waiting for this moment to tell everybody what you mean to me. Anasema kwamba just wanna love you in this life and respect every woman like sister, friend, auntie, mami, promise to be there for your lifetime. Welcome to my world, B. Akiwa anamaanisha Biliana_TZ. Sasa baada ya kuwa Harmonize ameandika ujumbe huo kwenda kwa mpenzi wake huyu mpya, mwanadada hajakaa mbali akasema kwamba okay, kwa sababu sasa hivi umeamua kunipenda kwa waziwazi na kuonyesha kwamba kweli umedata kwangu mpaka umefikia mpaka point na unfollow washikaji zako ambao umeishi nao miaka mingi sana, miaka mingi sana toka umeanza kufungua Instagram kuna watu uliweza kuwafollow, lakini sasa umefikia point ya kuunfollow, manake umenielewa sana. Biliana akaja hapa aka comment kwa Harmonize na kusema kwamba you mean so much to me baby, I'm so glad to have you in my life. Afu aka emoji ya kiss, afu na emoji ya moyo kwamba anampenda sana. Huyu ni Biliana anamwambia kwamba you mean so much to me baby, I'm so glad to have you in my life. Afu aka emoji ya love, halafu na kumchum kwamba nakupenda sana, kwamba una maana kubwa sana kwangu mpenzi wangu. Nina furaha sana kupata wewe katika maisha yangu nakupenda sana. Afu akamchum. Wanasema kwamba ui, kumekucha jamani kaka, ile sandakalawe ulijimbia wewe au? Wanasema kwamba unamwibia kaka yetu bana, hakuna upendo hapo. Wa Tanzania wanakuambia kwamba Biliana wifi yetu, karibu Tanzania, tunakupenda. Wanasema kwamba Biliana, oya, huku jua kali sana ni baraa, usije kwanza. Nasema Biliana hata mimi I'm so glad wewe kukumpenda Konde Boy wetu. Wanasema kwamba Biliana bro kachanganyikiwa kwako, kaamua kwa follow watu wote mpaka na manager zake, yani ni wewe tu uliyebakia mwenye thamani. Wanasema kwamba welcome to Konde Gang family, Biliana. Wanasema kwamba Biliana, welcome to the Konde Gang family. Welcome Harmonize Ibra. Okay. Wanasema kwamba Biliana, welcome to the family, winning team, dream team, Konde Gang family, for everybody. Wanasema kwamba Biliana, wow. Wanasema kwamba Biliana vipi, hajakufundisha kula mjani? Okay, nani? Sasa Biliana, welcome to home baby. Wanasema kwamba welcome queen and Konde Gang families. Wanasema kwamba wifi kama wifi tunakupenda sana. Wanasema kwamba ile heartbreak inakungoja huku mbele sister, njoo ujione mwenyewe Biliana. Wanasema kwamba with all your beautiful body can't believe you also want to be used for publicity and dumped a few months later like a cockroach. Anasema kwamba only to be threatened with online fans, it's life. Kuwa mbali sana na huyu kijeba. Unasema kwamba welcome to Tanzania, Biliana. Unasema kwamba du, right hand tunakupenda sana mwanamke, njoo mama wanyoshe vinuka mkojo wa Tanzania. Wanasema kwamba we both miss you too. Wanasema kwamba you all look really good together, mnaonekana mko vizuri sana mkiwa pamoja, Mungu awaweke sana. Wanasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba Miss Harmonize, you Aunt Rosti, welcome Konde Village. Sasa kwamba ataachaje wakati okay, unaona hapa anajibizana. Wanasema Biliana, in Tanzania we have Wambea.
We already following, we also have internet in kwamba in Tanzania we have Wambea. We are already following. We also have internet in laws. We cook and save it. Law, welcome to this world. Choose your cave. Usije ukalia baadaye. Wanasema kwamba welcome baby. Wanasema kwamba keep quiet. Wanasema kwamba hi sister in law, it's a time now to enjoy. Welcome to Tanzania. Anasema kwamba Biliana wifi karibu Bongo. Ndugu wa mme ndio sisi. Wambea hatari. Haya, funga mkanda, safari ndio inaanza. Hata mwezi unaweza usiumalize. Kama akijua maneno ya Kiswahili haya anaweza kalia bure mtoto wa watu. Kwamba karibu jiji la Tanzania, nchi ya Tanzania, katika jiji la Dar es Salaam ni sehemu pekee ambayo imesheheni wambea, waongeaji, wanafiki, wazandiki, wamejaa chuki. Utapenda show. Wanasema kwamba I'm so happy for you Han, welcome to Africa. Wanasema kwamba he, hicho kidhungu sasa kimenipita kushoto. Wanasema kwamba Brianna, keep your love safe cause you have a good money. Wanasema kwamba huyu naye akipenda ui kia nani. Wanasema kwamba Brianna unamfahamu Sara, naye alikuwa hivyo hivyo kama wewe. Brianna hapa Harmonize pia anamwona akaja akamjibu Brianna kwa kumwekea emoji ya love akionyesha kwamba anampenda sana. Kazimika. Mwamba haelewi kipindi, haelewi somo. Yaani sasa hivi Harmonize kwa huyu mtoto humwambii kitu chochote. Ongeeni yote, fanyeni yote, lakini haambiliki kwa huyu mtoto. Unasema kwamba si unajua Harmonize anapenda waganga watamchinjia mtoto wa wenyewe kondoo usiku wa manane na jogoo nyeusi maskini ya Mungu, yote eti kuepukana tu na tishio za Wasafi. Makonde mchawi baraa, Sara akatoroka wakati uchawi ulikwisha, hadi wa leo anashangaa ilikuwaje ilikuwa pale kwa Harmonize. Ulikuwepo ndugu yangu. Unasema kwamba welcome to Tanzania Brianna. Unasema kwamba stay work that man Harmonize the whole. Wanasema kwamba huyu mwanamke alikuwa ni mhudumu wa hoteli. Kuna mtu mmoja akasema hivyo. Wanasema kiukweli mimi team Konde Gang, lakini kwa huyu mwanamke hapana, sijamuelewa. Wanasema kwamba huyu naye ataanza kuvuta mihadarati muda sio mrefu. Wanasema kwamba mimi nime screenshot na nime screenshot nimetunza, akija kuanza kulilia airport, maana sasa hivi sio getini, ni airport kabisa. Tutamkumbusha haya mambo, sisi ndio tunayajua na wanaume wa Tanzania tunawafahamu sisi, msimtishe jamani, mtoto wa watu kashapenda, mwacheni kumtisha. Sasa kwamba unaweza shangaa huyo anajiuza USA na hatari sana. Huyo anasema kwamba tatizo kaka anachukua mizigo mibovu ya Ulaya, mbona dem kakaa kama mcheza hatari sana. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii, usisahau kusubscribe kujiakisha na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily.